Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote napenda kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anaendelea kutuwezesha kutimiza majukumu yetu ya kibinadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa mama msikivu, mama ambaye anashaurika na kutufanyia mambo mengi sana, na mpango thabiti wa maendeleo ya nchi yetu tunaweza kuona namna wasaidizi wake tunavyoendelea kumsaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, nasi tuko pamoja na wenzetu kuhakikisha mpango wa maendeleo ya taifa tunausimamia kwa thabiti, kwa sababu bila mawasiliano thabiti mambo yote haya tunayoyapanga huenda yasiende vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kuongelea uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu haya yote tunayoyafanya tumekuwa tukijifunza kutoka kwenye wenzetu walioendelea zaidi yetu, lakini na sisi pale tunapofanya kwa lengo la kuwafikishia wananchi wetu, lazima vyombo vya habari vihusike. Vyombo vya habari vimeendelea kuimarika nchini Tanzania, na kwa namna ambavyo Dr. Samia ameendelea kuongoza nchi yetu, vyombo vya habari vimeweza kupata bodi ya ithibati ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha taarifa zote zinazowafikia wananchi ziwe zenye maudhui rafiki na sio za kubomoa maadili ya Mtanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha vyombo vya habari tunaendelea kulinda uhuru wake, tumepiga hatua kubwa sana. Tumeweza kuvuka hatua 46 tokea mwaka 2023. Chombo chetu cha habari kilikuwa cha 143, lakini mwaka 2024 tumeshika nafasi ya 97. Kwa maana hiyo tumeweza kuvuka kwa hatua 46 zaidi. Maana yake tumepita nchi nyingi sana katika kuona kwamba tunatetea na kuishi uhuru wa vyombo vya habari.